Sababu za tofauti ya shilingi trilioni 1.5 katika ripoti ya mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchunguza sababu ya tofauti ya shilingi trilioni 1.5 inayotokana na kusanyo la shilingi trilioni 25.5 na fedha zilizotolewa na hazina kiasi cha shilingi trilioni 23.8, CAG alifanya uainisho kamili wa tofauti za takwimu hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, uongozi wa hazina uliwasilisha kwa CAG marekebisho ya takwimu za hesabu, yani accounting adjustments, ambazo baada ya ukokotozi na usuluhishi wa taarifa hesabu za mapato na matumizi ya serikali, yani full reconciliation, swala la tofauti ya shilingi trilioni 1.5 katika makusanyo na matumizi ya serikali kuwepo kwenye mfuko mkuu wa hesabu ya serikali, hazina ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa suala la fedha za ziada zilizotolewa zaidi ya makusanyo, jumla ya shilingi bilioni 290.13, yani over exchequer release, maelezo ya hazina yalifafanua kuwa fedha hizo za ziada zilikuwa ni fedha zilizotumwa moja kwa moja kwenye miradi zilizingatia sheria ya Benki Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa usuluhishi wa hesabu ulichelewa kufanyika katika masuala kama kutothibitishwa kwa kiasi cha fedha kilichopo benki, mapato ya fedha yaliyokusanywa mwaka wa fedha 2016/17 ambayo yalihamishwa baada ya Julai 2017, kuchelewa kurekebisha na kuhamisha hawala za serikali zilizoiva na kutofautiana kati ya taarifa zilizomo katika ripoti ya utekelezaji wa bajeti ya robo ya mwisho iliyotumika kuandaa ripoti ya ukaguzi wa mwaka ya CAG na rasimu ya mwisho ya ripoti ya utekelezaji wa bajeti. Kuchunguza mambo yote yanayohusu utoaji wa fedha katika mfuko mkuu ili kubaini iwapo kuna mambo ambayo hayakukubaliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili CAG aliibua masuala kadhaa ambayo kamati iliyachambua kwa pamoja na majibu ya serikali. Hoja katika eneo hili zilikuwa kama ifuatavyo. Wakati wa uhakiki, mkaguzi alibaini ya kwamba uhamisho wa fedha nje ya fungu kwa kiasi cha shilingi bilioni 697.85 ulichelewa kufanyika kinyume na masharti ya kifungu 41 kifungu kidogo 1 cha sheria ya bajeti ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa majibu ya hazina ni kuwa walikubaliana na mapungufu hayo na kwamba walitazingatia ushauri wa mkaguzi wa kufanya uhamisho wa fedha kwa wakati. Kulikuwa na hoja kuhusu mtawanyiko wa akaunti na ukosefu wa vielelezo vya bakaa za akaunti zinazounda mfuko mkuu wa serikali. Katika uhakiki wa CAG alibaini uwepo wa akaunti mbalimbali za mfuko mkuu ambazo ni za makusanyo. Hazina walifafanua kwa kamati kuwa serikali imeanzisha akaunti jumuifu ya hazina, yani TSA, ambayo itasaidia kuondoa changamoto ya kuwepo kwa akaunti nyingi. C. Hoja nyingine katika hili eneo ilikuhusu kiasi cha shilingi bilioni 189.99 kilichotolewa katika mfuko mkuu bila idhini ya CAG. Hazina wametoa ufafanuzi kwa kamati kwa kati ya kiasi cha shilingi bilioni 189.99 kilichohojiwa na mkaguzi, shilingi bilioni 171.5 zilikuwa ni marekebisho adjustments yaliyofanywa na Benki Kuu ndani ya mfuko mkuu wa serikali. Muamala mwingine wa shilingi bilioni 18.3 ni marekebisho yaliyofanyika ndani ya mfuko mkuu na kiasi kilichosalia cha shilingi bilioni 0.25 ni fedha zilizorejeshwa kwenye taasisi za umma. Miamala hiyo miwili ya mwisho haikuwa imeambatanishwa kwa uhakiki hapo awali. D. Wakati wa uhakiki mkaguzi alionyesha kuwa kuna tofauti kati ya kiasi cha shilingi bilioni 656.56 kati ya Exchequer Issue Warrant na Exchequer Release Report. Jambo hili lilijadiliwa kwa kina na kamati, ambapo sababu kubwa ya dosari hii lilitokana na mapungufu katika mifumo ya udhibiti wa ndani, yani poor internal control systems. E.
Wakati wa uhakiki, CAG alibainisha kuwa kuna Exchequer Issues Warrants za kiasi cha shilingi bilioni 12.79 ambazo hazipo kwenye Exchequer Release Report, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Fedha na Mipango fedha hizi zilifutwa na kurejeshwa mfuko mkuu. Hata hivyo, mkaguzi hakuwa amepata sababu ya kujitosheleza kuwa ni kwa nini fedha hizi zilifutwa. Aidha, katika kiasi kilichofutwa, kiasi cha shilingi bilioni 3.45 hazikuwa na nyaraka za kuthibitisha kufutwa. Management ya Wizara ya Fedha ilitoa ufafanuzi kuwa kati ya Exchequer Release za shilingi bilioni 3.45 zilizokuwa zimesalia, Exchequer Release Warrant za shilingi bilioni 1.135 zilikuwa zimerejeshwa hadi kufikia tarehe 25 Januari 2019 na kubaki shilingi bilioni 2.315. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hitimisho hoja hii ni muhimu Wizara ya Fedha na Mipango ikaangalia kwa makini suala la watumishi wa wizara na uwezo wao wa kufanya kazi. Maboresho ya mifumo ya udhibiti wa ndani. Maboresho ya mifumo ya udhibiti wa ndani hayatafanikiwa iwapo suala la watumishi wenye uwezo halitapewa kipaumbele.